Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara, kama kiti chake vivyo ni yake ahadi yo alivyowekewa navyo kamwe hazirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoni kafura ini yapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njoni kafura ini hapo, asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima. Njoni kafura ini hapo. Oh, njoni rimanasia nane aya. Oh, njoni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana. Njoni kafura ini hapo. Haleluya.
E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Ni mwezi mpya, ni siku mpya, ni tarehe mpya, tarehe ya kwanza mwezi wa 10 mwaka 2023. Je, unajua maana ya mwezi wa 10 kibibilia? Naamini kabisa ya kwamba tutakuwa pamoja hata hapo Mungu atakapokuwa ameachilia neno la mpya, neno jipya katika mwezi huu wa 10. Na kile ambacho ninachokijua ni kwamba Hautakuwa ni mwezi wa kawaida tena. Hautakuwa ni mwezi wa kawaida tena. Niko hapa kuendelea kusimama kwenye kile ambacho Mungu angependa tuendelee kusimama nacho, kwa maana ya kwamba kuzungumza ile lugha ya imani ya kwamba kile ambacho tunachokijua ni kuwa Mungu atatenda yale yote ambayo ameahidi. Nikukaribishe ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu uliyeko mahali popote pale ambapo ulipo. Hii ni huduma ya nguvu ya maombi. Kipekee ninamshukuru sana Mungu kwa matendo yake makubwa. Ninamshukuru sana Mungu kwa upendo wake mzuri ambao amenijalia mimi, amekujalia na wewe kuweza kuona hii tarehe moja. Haikuwa rahisi wala kidogo. Kuna mambo mengi yalipita hapo katikati, kuna vitu vingi vilitukatisha tamaa, kuna mambo mengine yalituogopesha, lakini huyu Yesu akawa pamoja na sisi. Huyu Yesu akaendelea kutukuka katikati ya maisha ya kwetu. Zaburi ile ya 117 mstari wa 2, maandiko yanasema, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Kile ambacho tunachojua ya kuwa hakuna hata dakika, hakuna hata sekunde, hakuna hata tukio wala tendo litakaloweza kuzima uaminifu wa Mungu katikati ya maisha kwetu. Na ndio maana mwimba Zaburi anasema ya kwamba na uaminifu wa Bwana ni wa milele, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Kwa hiyo wakati mwingine moyo wa shukrani tunaotakiwa kuwa nao ni kwa sababu Mungu amejaa umilele. Ndio maana mwimba Zaburi mwingine akasema ya kwamba haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sijui ya kuwa unapita katika eneo gani, na sijui ya kuwa kuna mambo mangapi yako mbele yako ni kama unaona ya kwamba hayawezi kwenda, lakini kile ambacho ninachokijua ni kwamba uaminifu wa Mungu tunayezungumza habari za kwake ni wa milele. Na kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa katika mwezi huu wa 10. Najua kabisa una hamu na shauku ya kuweza kusikia neno ambalo Bwana amelikusudia liweze kusimama na wewe katika mwezi huu wa 10. Nimekwambia kwamba kipekee ninamshukuru Mungu hata mimi kwa sababu leo hii tarehe 1 mwezi wa 10 ni kumbukumbu yangu ya kuzaliwa. Ni kumbukumbu yangu muhimu sana ambayo Bwana aliifanya kuleta kuwa na maana ya kile ambacho ninachokifanya wakati huu, kukuhubiria injili ya kweli na kuhakikisha kwamba tunamwona Mungu anayeishi. Kwa hiyo ninaweza nikasema ya kwamba happy birthday to me. Ninamshukuru sana Mungu na asanteni sana wale ambao wengine ambao umeendelea kuweka kumbukumbu, wengine mkao mmeniwishi, nimepokea kwa moyo wa shukrani, na wengine ambao wanaendelea kuandika, lakini pia niendelee kuwaombea ya kwamba Mungu aendelee kuwakumbuka na ninyi, aendelee kuwatunza, lakini usiache kuendelea kuniombea, usiache kuendelea kuombea kusudi la kwa nini mimi nalizaliwa, na kile ambacho ninachojua ya kuwa nimezaliwa ili kuwa chombo cha Kristo, ili kuweza kupura zile ngano ambazo zipo kwa ajili ya ufalme wa kwake. Hicho ndicho ambacho ninachokijua zaidi. Kwa hiyo endelea kuniombea kwa kadri ambavyo Mungu anavyokupa neema ya kuendelea kuniombea. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, mahali popote pale ambapo ulipo, ninaomba tuombe. Baba mtakatifu, tunalitukuza jina lako, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mwema katikati ya maisha kwetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, na asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi Bwana ya kusimama katika zamu ya kwake ili kuweza kupokea ibada hii. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba tena e Bwana, udhihirisho wako na upako wako na nguvu zako e Bwana ziwe pamoja nasi Mungu, utuachilie katika mikono yako ambayo ni salama e Bwana, utupe nguvu ya kuzidi sana kuona kile ambacho Bwana umekikusudia kwa ajili ya mwezi huu. Baba mtakatifu, mwezi uliopita yalitendeka mambo mengi, lakini bado Bwana wema wako, nguvu zako, mkono wako e Bwana ukaendelea kuonekana katikati ya maisha kwetu. Katika jina lako takatifu tunaomba e Mungu mtakatifu, uwe nasi tena katika mwezi huu wa 10. Tuko tayari kupokea neno lako lile ambalo Bwana umeweka ndani ya moyo wangu, ili watoto wako hawa waweze kulipokea na liweze kubadilisha maisha kwao. Lisiwe tu ni neno la kawaida e Bwana, bali kila mmoja wetu Akalifanyie bidii katika kuomba, akalifanyie bidii katika kuamini, ili akapokee kile ambacho Bwana umekiweka kwa ajili ya kwake. Ninaomba mbingu zako na zifunguke, Mungu mtakatifu, tunapokuletea ibada hii ya mwanzo wa mwezi huu wa 10. Tunaomba e Bwana, baraka zako zote za malango tukazipokee sasa, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mwokozi wa ulimwengu, tumeomba tunakushukuru. Amen. Sema tena amen. Rudia tena amen. Kile kitabu kile cha Esta sura ile ya pili mstari wa 16. Kitabu cha Esta sura ya pili mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, na nitaomba siku ya leo, nitakuwa tu ninajaribu kuintroduce neno na kumwomba Mungu anaishi kile ambacho Mungu ametupa kama neno lake kikaende na kila mmoja ambaye ameketi katikati ya malango haya akiwa anasubiria kuona kile ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili ya kwake. Kwa hiyo ibada leo haitakuwa ndefu, ili nikupe tena muda wa kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kwenye nyumba za ibada. Ninajua leo ni siku ya Jumapili, kwa hiyo ninajua watu wengi wanaelekea kwenye nyumba za ibada. Kwa hiyo ninatamani upate muda wa kupokea tu neno, lakini na baraka ambazo Mungu amezikusudia ziweze kwenda kwenye maisha ya kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, tusome kitabu kile cha Esta sura ile ya pili mstari wa 16. Kitabu cha Esta sura ya pili mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema, basi Esta alipelekwa kwa mfalme Asuero katika nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndio mwezi wa Tebethi. Mwezi wa 10 ndio mwezi wa Tebethi, ndiyo mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kile ambacho ninachojua ya kuwa unachotamani kujua ni kitu gani? Unatamani kujua ya kuwa kwamba kwa nini mwezi wa 10 unaitwa mwezi wa Tebethi, na ni kwa nini Tebethi ni nini? Kwa hiyo tunapozungumza Tebethi ni nini, tunazungumza juu ya kalenda ya Kiebrania yenye kumaanisha kwamba mwezi wa 10 ni mwezi wa Tebethi, manake ni mwezi wa wema, wema wa Mungu, wema, wema ni mwezi wa wema. Maana yake ni kwamba Tebeti ni wema au mazuri yale yanayoweza kulinganishwa na wema. Kwa hiyo kile ambacho nilitamani kujua ya kuwa mbingu inazungumza nini kwa ajili ya kwako juu ya mwezi huu wa Tebeti, na ndipo ambapo nikapokea neno hili ya kwamba Oktoba, mwezi wa Tebeti, nitauona wema wa Bwana, nitauona wema wa Bwana. Na ni maombi yangu kabla sijaanza kuzungumza, uone wema wa Bwana kazini kwako, uone wema wa Bwana kwenye afya yako, uone wema wa Bwana kariamasetenderibosaka kwa watoto wako, uone wema wa Bwana kwenye kazi ya mikono yako, kila mahali kazini kwako, uone wema wa Bwana, uone wema wa Bwana, uone wema wa Bwana, uone wema wa Bwana, uone wema wa Bwana in the name of Jesus. Sema amen. Kila ambacho ninachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba mwezi huu wa Tebeti utauona wema wa Bwana. Tunasimama katika imani na tunasimama kwenye mwezi huu uliobeba jina hilo la Tebeti, wema. Ndicho ambacho tunachokiamini ya kwamba kitatendeka katikati ya maisha kwetu. Unaweza usielewe sana, lakini elewa kwa habari ya Esta. Esta ambaye alikuwa ni yatima, Esta ambaye alikuwa hana refari, Esta ambaye alikuwa amejiona ya kwamba yuko peke yake na mjomba wake. Alifika mahali ambapo alikutana na watu ambao wana watu wa kuwatetea, wana watu wa kusimama nao, wana watu wanaoweza kusema ya kwamba wao ni watu. Unajua, kuna wakati mwingine unaweza ukajifikiri juu ya maisha ulio nayo kulingana na watu wanaokuzunguka. Yamkini inawezekana Esta alikuwa akimwangalia mjomba wake Mordekai. Najua hii habari umekuwa ukielewa, lakini ulikuwa uelewi kwa habari ya Tebeti. Lakini nachotaka kuzungumza ya kwamba Esta ambaye alikuwa akimtegemea Mungu, Esta ambaye alikuwa akimwangalia Mungu, Esta ambaye jicho lake halikuondoka kumwona Mungu na kumwomba Mungu, yeye na mjomba wake Mordekai. My God, my Lord. Nazungumza na mtu hapa, aliuona wema wa Bwana. Walikuwepo malikia wengi waliojiandaa kwa ajili ya ile shughuli ya mfalme kuchagua malikia, lakini nataka nikwambie ya kwamba huyu Esta aliona nguvu ya Tebeti, aliona nguvu ya Tebeti. Nataka nizungumze na mtu hapa, usiuchukulie mwezi wa 10 poa, usiuchukulie mwezi wa 10 kikawaida. Ni mwezi ambao uko recorded kwenye matukio ya neno la Mungu, na ni mwezi ambao uko recorded huko mbinguni. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ungepaswa kufanya kwa wakati huu, ni kutafuta sana uso wa Mungu, kutafuta sana uso wa Mungu. Nataka nitangaze na nitabiri ya kwamba katika mwezi huu wa 10, kila atakayeita kuona wema wa Mungu utathibitika katikati ya maisha kwake. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana hunielewi ninachozungumza. Wewe inua tu imani yako, wewe inua tu imani yako. Jaribu kumwangalia Mungu kwa nafasi nyingine, jaribu kumwona Mungu kwa nafasi nyingine, ya kwamba hii nayo ni zamu ya kwangu. Ni kweli mbele yangu kuna miezi miwili, mwezi Novemba na mwezi Disemba, lakini katika mwezi huu ambao ni mwezi wa Tebeti, mwezi Oktoba, leo tarehe mosi, katika lango la mwezi huu, my God, my Lord, wema wa Mungu, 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 wema wa Mungu utakapoitwa utaitika, kwa sababu ndicho ambacho kimewekwa kama package kwenye mwezi wa 10. Yaani kama kuna kitu Mungu ameandaa mwezi wa 10 ni wema wake. Nasema hivi, ni wema wake. Unaweza usielewe kitu ninachotaka kuzungumza. Napozungumza juu ya wema, ni kufanyiwa jambo la thamani lenye kugeuza historia ya maisha yako, lenye kugeuza kile ambacho watu wanachozungumza, kufanyiwa jambo la thamani ambalo kila kinywa cha mtu kitazungumza, kwa sababu Bwana amefanya na ametenda wema wa kwake. Napozungumza kwa habari ya wema, ni kile kitakacholeta utofauti cha thamani, kitakacholeta utofauti na kukufanya upate kufurahi, na kukufanya upate kufurahi. Inawezekana umekuwa ni mtu wa kulia toka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, umekuwa ukilia. Ni kweli, mama hubeba mtoto, hubeba mtoto, hubeba mtoto miezi 9, na wataalamu wale wazalishaji wanajua kuna kulazimishwa kunapokuwa kumevuka mwezi wa 9, ikiwa ya kuwa mtoto bado hajazaliwa. Na kile ninachokijua ni kuwa tutalazimisha na mbingu zitaachilia kile ambacho ulitakiwa ukizae, kwa sababu ni wakati wa kufurahi, kwa sababu katika kila wema wa Mungu unaposhuka mahali popote pale, unaashiria pia kuleta furaha ambayo haikuwapo hapo mwanzo. Acha nikutie moyo, inawezekana upo maeneo na maeneo, uko katika hali ya ukiwa, uko katika hali fulani ya kujiona kwamba we ni mnyonge, ya kujiona ya kwamba mambo hayawezi kwenda. Acha nikwambie ya kwamba huyu Mungu anayeishi, huyu Mungu asiyelala, huyu Mungu anayetupenda, huyu Mungu anayetuwazia yaliyo mema, huyu Mungu ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, wema wake, wema wake, yeye aliyemkumbuka Esta katika unyonge wa kwake, atamkumbuka mtu mwezi huu wa 10. Kama tuliwahi kuomba, hatujawahi kuomba. Mwezi wa 10 tutaomba, na niombe ujiandae kikamilifu. Mpaka nataka watu ambao ni wachache watakaong'ang'ania. Sitaki uombe maombi kwa kukurupuka, wala maombi haya kwa sababu wengine wanaomba. Nataka mtu mwenye njaa mwezi wa 10 ambaye anataka kuona wema wa Mungu, wema wa Mungu ukionekana kwenye maisha kwake, ukionekana kwenye maisha kwake. Hiyo njaa ipo ndani yako, na kama ipo ndani yako, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwezi wa 10. Ni mwezi wa Tebethi, na kushukuru kwa kuwa mwezi huu umethibitisha neno lako ya kwamba ni mwezi wa wema. Nami natarajia kutoka kwako ya kwamba wema ulioenda kwa Esta utakuja na kwangu, utakuja kwenye familia yangu, utakuja kwa watoto wangu, utakuja kwenye kila nilicho nacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Ninakuomba e Mungu mtakatifu, Mungu usiyeshindwa na jambo lolote, unayependezwa na kweli iliyoko moyoni, wewe ambaye Bwana umesema utatujulisha hekima kwa siri. Baba, mwezi huu wa Tebethi, Baba, tunahitaji kuona wema wako kazini kwetu, wema wako kwa watoto wetu, wema wako kila tunapokanyaga kwenye afya zetu. E Bwana, tufanyie jambo la thamani, tufanyie jambo la tofauti, jambo lililo zuri, jambo lenye kufurahisha. E Bwana, tumesubiri wema wako kwa muda mrefu. Tumetamani e Mungu mtakatifu kukuona tena katika mwezi huu, mwezi huu wa Tebethi. Jehova mtakatifu, jidhihirishe mwenyewe, jidhihirishe mwenyewe kwa damu yako Yesu Kristo uliomwaga pale msalabani, damu inenayo yaliyo mema, inenayo yaliyo mema. E Bwana, hiyo damu ya Yesu Kristo isimame leo hii e Bwana, isimame leo hii e Bwana. Tutetee mfalme wa wafalme, tutetee Jehova Nisi, tutetee Jehova Jire, tutetee Jehova Elishadai. Simama na kila mmoja e Bwana, mwonyeshe e Bwana matendo yako kulingana na wema wako unaofunulia kwetu mwezi huu wa 10. Jehova mtakatifu, Jehova mtakatifu, katikati ya huduma, katikati ya mipango tulio nayo, katikati ya mambo mengi tulio nayo, Baba wema wako, Baba wema wako, Baba wema wako, Baba, Baba wema wako, Baba wema wako, Baba, Baba wema wako Baba, tunaomba udhihirisho wa wema wako Jehova mtakatifu, ukasimame na kututetea, ukasimame na kututetea Baba. Ninaomba neema yako inayoachilia wema wako Jehova mtakatifu kufanyika katikati ya maisha kwetu. Tunaita e Bwana kutendeka kazini mwa huyu dada, kutendeka kazini mwa huyu baba, kazini mwa huyu mama, kazini mwa huyu kaka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba e Mungu mtakatifu upate kututendea hayo yaliyo katika wema wako Baba mtakatifu, mfalme wa amani, mfalme Mungu mwenye uweza. Ni wema wako e Bwana utakaotuvusha hapa, sio akili zetu tulizo nazo peke yake, sio fedha tulizo nazo peke yake Baba Mungu mtakatifu, sio watu tulio nao peke yake Baba Mungu mtakatifu, ni kwa namna ambavyo wema wako jinsi ulivyo ufanyike kuwa daraja kwetu Bwana, ufanyike kuwa mshindi kwetu Bwana, utufanyike e Bwana kutuinua viwango hata viwango, neema hata neema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simama mwenyewe e Bwana, simama mwenyewe e Bwana, simama mwenyewe e Bwana. Kila tulipojaribu Bwana hatukuona kufanikiwa, hatukuona kuvuka, hatukuona kushinda. Ni wema wako tunaohitaji e Bwana, ni wema wako tunaotafuta e Bwana, ni wema wako Jehova mtakatifu, ni wema wako e Bwana katika mwezi huu, mwezi huu e Bwana, rimo shanda rabakuria basaka, mwezi huu wa Tebethi e Bwana Mungu mtakatifu, ni shuleni hakueleweki kwa watoto wetu ambao wanaojiandaa na mitihani katika mwezi ujao. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, na katika mwezi E Bwana, na wale wanaojiandaa kurudi elimu ya vyuo vikuu, kwa jina la Yesu Kristo, ile neema e Bwana ya Tebethi ikae juu yao e Bwana, neema ya kuona wema wako e Bwana itembee juu yao e Bwana, itembee na maisha yao, itembee na kazi za mikono yao, itembee e Bwana na biashara zao, itembee e Bwana kila mahali, hata kwa ajili ya afya zao. Wako ambao wameugua hapa ni kwa muda mrefu Baba, wanaitamani kuona tena. Mungu mtakatifu ukiwashukia, Mungu mtakatifu ukiwatendea wema wako, wema wako tutaulilia e Bwana, wema wako ukaonekane katikati ya maisha kwetu, wema wako ukaonekane katikati ya njia zetu. Baba, tuende kwa nani? Wanadamu wameshindwa, tuende kwa nani? Watu wameshindwa e Bwana, hawaoni kuendelea mbele, hawaoni kushinda e Bwana, lakini katika wema wako ndiko ambako tunakoangalia Bwana, ndiko ambako tunakoangalia Bwana. Usinyamaze kimya kwa ajili ya hii familia, usinyamaze kimya kwa ajili ya huu ukoo, usinyamaze kimya Bwana kwa ajili ya huyu mtumishi huyu e Bwana, na yule na yule e Bwana. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba e Mungu mtakatifu, mwezi huu wa Tebethi, Tebethi, Tebethi e Bwana, karaboseke tenderibosaka rikandaramakoria basandarabakora rakaterebosekenderia mamama ropokoria basandarabakuria. Mali pengine tumekaukiwa Bwana, mali pengine tumerudi nyuma Bwana. Baba, wema wako ukaamshe kitu kipya ndani yetu, ukaamshe kibali, ukaamshe neema, ukaamshe kismati kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wema wako katukalie Bwana, wema wako katukalie Bwana, wema wako, wema wako, wema wako, wema wako juu ya wasafiri wote watakaosafiri mwezi huu wa 10. Wema wako e Bwana katika usafiri wa anga, katika usafiri wa majini, katika usafiri wa barabarani, katika usafiri wa train, katika usafiri e Bwana wao yote e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu mfalme, wema wako, wema wako Bwana, wema wako, wema wako Bwana, wema wako, wema wako Bwana, wema wako usimame pamoja nasi, wema wako usimame pamoja nasi Baba, tukuone live Baba, tukuone ukitenda Baba, tukuone ukifanya Bwana. Jumapili ya leo Bwana Baba, tumesimama na neno hili la mwezi katika neema hii Bwana unayoiachilia ya mwezi wa Tebethi e Bwana, kila mmoja kwa nafasi ya kwake Baba, tunajiachilia mikononi mwako, tunajiachilia katika hiyo neema Baba. Wema wako utajwe juu yetu, wema wako e Bwana uyafunike maisha yetu, udhihirike katikati ya njia zetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. E Bwana, dhihirika katika wema wako siku hizi e Bwana, katika siku hizi za mwezi huu wa 10 e Bwana, tunakataa kila maroho yoyote yale ya mikosi ya balaa, maroho yoyote ya mafarakano tunayaangusha chini kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yoyote ile ya utasa, kila roho yoyote ile ya giza katikati ya maisha ya kwao Baba mtakatifu, mfalme wa falme, tunaomba e Mungu Mwokozi wa ulimwengu, utuonyeshe wema wako, utuonyeshe wema wako, utuonyeshe wema wako, utuonyeshe wema wako, utuonyeshe wema wako Bwana, utuonyeshe wema wako Bwana, utuonyeshe wema wako Bwana. Onyesha wema wako katikati ya mahusiano, katikati ya ndoa. Onyesha e Mungu wema wako Bwana katikati ya biashara, katikati ya kazi za kujiajiri na kuajiriwa, kwa jina la Yesu Kristo. Onyesha wema wako Bwana katikati ya huduma, katikati ya mbele ya watesi wetu. Tuonyeshe wema wako Bwana, tuonyeshe wema wako Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe ni mfalme, ya kwamba wewe haushindi na kitu chochote. Wewe ni Mwokozi wa ulimwengu e Bwana, wewe ndiwe kimbilio letu e Bwana, wewe ndiwe ngao yetu e Bwana, wewe ndiye msaada wetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Baba, tusaidie, tuwezeshe Bwana, tuvushe mahali hapa e Bwana, tuvushe mahali hapa e Bwana, Tunatamani kuona wema wako, tunatamani kuona wema wako, tunatamani kuona wema wako, tunatamani kuona wema wako, wema wako e Bwana usiopingwa na mwanadamu awaye yote, wema wako e Bwana usiozuiliwa na mwanadamu awaye yote, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tumeweka sadaka ya damu ya Yesu katika mwezi huu wa 10, uwe ni mwezi wa Thebeti, uwe ni mwezi wa Tebethi, kwa jina la Yesu Kristo tuone wema wako mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Tunatamka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, e Bwana, jidhihirishe sasa, jidhihirishe sasa, jidhihirishe sasa, jidhihirishe sasa, jidhihirishe sasa katika uweza wako, jidhihirishe sasa katika nguvu zako, jidhihirishe sasa katika upendo wako, jidhihirishe sasa katika uweza, katika nguvu, katika upendo, katika neema yako, ya kwamba huu e Bwana ni upako wa Tebethi utakaa juu yetu e Bwana, hautatuacha kila tutakapokwenda, hautatuacha e Bwana, utatutendea yaliyo mema tangu sasa. Mwokozi wa ulimwengu, utuangalie tena e Bwana, hata wengine wanapochoka, dhihirisha Jehova, jidhihirishe Jehova, kama ulivyodhihirisha kwa Esta e Bwana katika mwezi ule wa Tebethi e Bwana, na ikawe kwetu, na ikawe kwenye maisha yetu, na ikawe kwenye njia zetu, na ikawe kwenye afya zetu, ikawe kila mahali, kila mipango tuliyo nayo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu e Bwana, sikia kuomba kwetu Bwana, sikia kuomba kwetu e Bwana, katika dakika hizi chache tulizo nazo e Bwana Baba tu ambapo tumepokea neno lako katika ushindi, katika neema Baba, usitusahau e Bwana, zikubali na kuzipokea sadaka hizi na dhabihu ambazo watoto wako wanakuletea Bwana Mungu, kazipokee mbinguni Baba Mungu mtakatifu, wanaposimama na neno hili la mwezi wa 10 Baba, likathibitike katikati ya maisha ya kwao, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Tumeomba tukiamini ya kwamba e Bwana utatuonyesha sasa, utatuonyesha sasa. Huu ndio ukiri wetu Bwana, huu ndio ukiri wetu Bwana. Nitauona wema wako, wema wako mwezi wa 10 utakuwa pamoja na mimi. Najipatanisha na wema wako, najipatanisha. Hebu kiri, hebu kiri, hebu kiri, mtoto wa Mungu naye nisikiliza, kiri kwa jina la Yesu. Inawezekana umeshika na sadaka yako kwa imani, huku ukiamini, amini, amini, amini ya kwamba ndani yako kuwe na njaa ya kwamba wema wa Mungu ni sehemu ya maisha ya kwako, ni sehemu ya maisha ya kwako, ni sehemu ya maisha ya kwako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu wema wako tunaanza kuona leo tarehe mosi e Bwana, tunaanza kuona Baba, tunapokwenda kwenye nyumba za ibada tuone wema wako, tunaporudi majumbani tuone wema wako kila mahali, kila mahali, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Yesu, nimeomba, ninakushukuru. Ninaamini katika kazi ya msalaba wako haikuwa bure. Ninaamini kama ulitenda kwa Esta, na kwetu pia utatenda. Tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, nimeomba, ninakushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Aitakabali sadaka yako uliyoachilia ya mwezi huu, sadaka ile ya nadhiri. Najua ulimwekea nadhiri Mungu, lakini pia sadaka yako ya fungu la 10 inawezekana umetoa, lakini pia sadaka yako ya shukrani ulio nayo juu tu ya kuingia mwezi wa 10. Kuna kila ukijiangalia unagundua ya kuwa kuna mahali Mungu amekutoa. Unagundua ya kuwa nao huu ni wema wa Mungu ulio tayari kunitangulia, ambao mwezi wa 10 najua pia hautaniacha. Hilo ndilo natakiwa ukiri wa kwako na uamini ya kwamba itakuwa hivyo na itafanyika hivyo. Mimi sina la ziada siku ya leo, nikutakie kila laheri kwenye mwezi wa 10. Kesho ninajua kuna watu wanauliza, kesho ibada ya lango la wiki ipo? Kesho ibada ya lango la wiki iko pale pale.
Tunaenda double double. Kwa hiyo tutaendelea kuiombea wiki yetu. Hapa tumeombea mwezi wetu, hapa tumesimama na neno la mwezi, na nilikwambia kabisa nitafundisha na kuomba kwa kifupi, na naamini kabisa ya kwamba kitakwenda kufanyika kile ambacho Mungu alichokuwa amekusudia katikati ya maisha kwetu. Usiache kusubscribe hapo kwenye chaneli yetu ya YouTube, lakini kama hujalike tafadhali niombe ulike hapo, lakini pia uendelee kushare na watu wawili watatu. Usiache kufuatilia pia ibada ya siku ya jana ambayo ilikuwa ni ya mwisho wa mwezi. Itakuunganisha kwa kuleta mahali hapa kwa kusaidia pia kwa ndani zaidi. Nikuombe mtoto wa Mungu ambaye unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, usiache kufollow account yetu ya Instagram, lakini pia tuko TikTok, lakini pia endelea kufanyika kuwa baraka katikati ya maisha kwetu. Ikiwa huduma hii imeendelea kukubariki, tafadhali wasiliana na sisi kama kuna jambo unasikia kusemeshwa ndani yako kulifanya kwa ajili ya huduma hii. Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Kupitia namba hizo hizo ambazo ni za sadaka hapo, unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi ule WhatsApp na tukausoma. Na ninaomba kila mmoja tuagane, tuna ile salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Lakini kila mmoja amalizie kwa kukiri ya kwamba mwezi wa 10 ni mwezi wa Tebethi. Nitauona wema wa Bwana. Nitauona, nitauona, nitauona wema wa Bwana. Iwe ni ukiri wako, nenda kifua mbele, mshirikishe rafiki yako, mwambie mwezi huu wa 10 ni lazima kieleweke, niuone huo wema wa Bwana ambao Esther na yeye aliuona na ufanyike kwenye maisha kwangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Happy birthday to me. Endelea kuniombea leo tarehe 1 kwa wale ambao mmechelewa, tarehe 1 mwezi wa 10, ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenipa kuongeza tena mwaka katika miaka niliyo nayo. Unapoendelea kuniombea, inaendelea kufanyika pia baraka na neema zaidi katikati ya kile ambacho Mungu ameendelea kuweka ndani yetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Sina la ziada, nikutakie Jumapili njema, ibada njema. Shalom, shalom.
Sioni ya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara kama kiti chake vivyo ni yake ahadi yo alivyowekewa navyo kamwe hazirudi. Niwanesi msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo nina uzima furaha daima, njoni kafura ini yapo msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo Magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njooni kafura ini hapo asiananiano msalaba